Nataka kuyachukua, najua yatawaumiza watu wengi, ikiwemo wazazi, kwa sababu ikumbukwe kwamba mimi kwenda India sio kwamba ndo mara ya kwanza, ni mara ya pili.
Ndio. Ndio.
Yaani nilishafeli chuo nikaenda India tena kama kuanza tena upya.
Ndio.
Sasa mara ya pili. Kwa hiyo nikawa nafikiria sana kile kitu, lakini nikasema hapana, uhai na uzima wangu ni bora kuliko wazazi.
Ndio.
Lakini wapendwa, haikuwa rahisi.
Kweli, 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 kweli.
Kabisa kabisa, kweli.
Kweli kwa maelezo hayo.
Haikuwa rahisi hata mimi mwenyewe,
Na hata sasa sio rahisi.
hata sasa sio rahisi.
Amen.
Ni hali ambayo msikie tu mwenzako inamtokea, lakini
Kweli.
Ndio.
sio wewe. Haikuwa rahisi, ni kujikana. Unaona kabisa kama dunia nzima iko juu ya mabega yako na nini, lakini ashukuriwe Mungu kwa sheria hizi.
Amen.
Amen.
Ukikumbuka uzima ambao ulikuwa umeupata, ukikumbuka kwa namna ambavyo ulikuwa umesaidika, kwa sababu hata mimi nikifikiria hata hii kubadilika, kusema hadi nipate chuo, nishaeleza mara nyingi, nilikuwa nishakatiwa tamaa wakati nimefeli, nilikuwa nishakatiwa tamaa.
Ndio. Ndio.
Yaani nilikuwa ni mtu wa kuamka tu saa 8, naenda vijiweni nacheza pool table, narudi nyumbani saa 5 usiku, saa 7. Kwa hiyo ndio alikuwa maisha yangu.
Saa 8 mchana.
Namshukuru Mungu tu kwamba sikufanya vitu vingine, lakini nilikuwa na maisha ambayo yashaharibika kabisa. Kwa hiyo nikasema kama ni Mungu ndio aliyeleta hii neema, basi tupate tu mazuri na mabaya tusiyapate.
Kweli, ndio.
Nikasema hapana.
Ndio.
Nikaingia kwenye maombi, nikamwambia Mungu nitie nguvu kwa maamuzi naenda kuyachukua.
Ndio.
Basi nikaenda tu nikaambia kwamba kwa sababu walikuwa wakija, nawaambia njooni baadaye, njooni baadaye, kwa sasa hivi niko busy na mitihani.
Ndio.
Sikuambia azma yangu. Basi nikawaambia kwamba kwa kweli uamuzi niliofikia ni kwamba sichanjwi.
Amen.
Ndio.
Sichanjwi.
Ndio. Ndio.
Nikawaandikia barua kwamba mimi naona ingekuwa vizuri sana mngeniruhusu nirudi nyumbani ili kama mtaweza, kwa sababu hata masomo yenyewe yalikuwa yanafanyika kwenye mtandao, hayafanyiki kama watu wamekusanyika darasani kama Tanzania.
Ndio.
Nikasema basi kama itawezekana nikaendelee nyumbani, kama itawezekana basi ndio iwe mwisho wangu. Basi nikafanya taratibu pale. Uzuri ni kwamba kutokana na ibada hizi na maelekezo, sikuwa mtu wa kutumia sana hela kule nilivyokuwa.
Ndio.
Yaani ilikuwa inaweza ikapita hata miezi 6 sijatumia hata 20,000. Si kwamba nilikuwa sina matumizi, lakini nilikuwa sio mtu wa kutumia sana hela. Kwa hiyo nikasema, kwa kila mtu akawa ananiuliza, sasa utachukua maamuzi kwa hela gani?
Ndio.
Nikasema mi hela kuna salio kidogo naweza nika. Basi ndio nikatumia hela kidogo, ingawa kwa namna ambayo sio ya kawaida ya mawakala na nini, nikapata pale wakala kwa msaada wa Mungu, kwa sababu mimi mwenyewe nilijaribu nikashindwa, lakini baada ya yale maombi nilifanikiwa kupata wakala
Ndio. Amen. Amen. Amen.
ambaye akanihakikishia. Nikamwambia kwamba nimesikia Katari lazima uwe umechanjwa. Akasema hapana, mimi nitahakikisha unafika nchini kwenu salama.
Amen.
Basi nikasema hakika huyu ni Mungu, kwa sababu peke yangu nilikuwa nishashindwa, nilikuwa nishakata tamaa, kwa sababu mtaani hata ningesema niende nikakae mtaani, lazima na kule ningebanwa tu, kwa sababu kilichotokea kule ni kwamba kutokana na wale ndugu zetu kutokuwa na Mungu, sasa wao ni kama wameparamia, yani chanjo wameiparamia na wanaishawishi kwa nguvu mtaani, katika kila mtaa kwa mtaa, yani kila mahali kuna sehemu za kuchanjia. Nikasema hapana, nikienda kukaa mtaani huko nako si salama, usalama wangu tu nirudi Tanzania.
Ndio. Amen.
Namshukuru Nilifanikiwa kupata ndege na nilipopata ndege nilisafiri. Ingawa safari yenyewe ilikuwa na vikwazo hapa na pale, lakini nikasema tu ngoja tu nikubaliane na yote. Kama wakiniambia kapime nitapima, vaa hiki nitavaa, lakini mradi nipite niondoke salama.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sasa naweza nikamwambia shetani, si kwa asilimia zote, lakini kwa heri na unyonge wako. Namshukuru Mungu, najua ni maamuzi ambayo nimefanya ambayo hata mpagani yoyote anaweza kafanya, ingawa kwa sura niliyoyafanya mimi ni kwa sura tofauti na wao, lakini nini kitaendelea baada ya hapa ndio ambacho nimekuja kupanga. Namshukuru Mungu, nimeingia jana, nimepokelewa vizuri. Kwa kweli ni jambo ambalo hata mimi nilijua lingetokea labda baada ya miaka 4 au 3, lakini nashukuru limetokea kwa sasa. Nimefurahi kwa kweli.